Watching CFAM TV, House of Prayer. You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Baba yetu na Mungu yetu, tunakuinua asubuhi ya leo. Tunasema ni asante, maana hakuna kama wewe. Haulinganishi Mungu wetu, haufananishi. Wewe ni Baba nasi ni wanao. Tuko chini ya miguu yako asubuhi ya leo, tunanyenyekea, tunashuka Bwana upate kuinuliwa asubuhi ya leo. Tunakutazama asubuhi ya leo, ubarikiwe na uinuliwe, na ni katika jina safi la Yesu, na wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi masaa yetu yamekimbia sana na lazima tupate neno la msingi. Kwa hivyo itabidi ukubaliane na majibu ya siku ya leo, maana tumechelewa sana. Mungu amani azidi kuwabariki, azidi kuwatendea mema. Basi ni asubuhi njema nzuri ile Bwana ameipenda na ameteua wakati wake mzuri ili tukaweze kupata neno la wakati unaofaa. Basi kwa wakati huu ningependa tuweke Biblia zetu tayari. Kwa wale wako na Kiswahili wakuwe tayari, na wale wako na lugha zingine pia wafungue wakuwe tayari. Na Mungu wa amani atazidi kutubariki. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 6 hadi 13, alafu tutaruka hadi mstari wa 21. Sote tukue pale Genesis 3:6 to 13 and then 21. Wale wanaandika kwa Kizungu mtaandika point of nakedness in our life. Point of nakedness in our life. Kwa Kiswahili, chanzo cha uchi wetu ndani ya maisha yetu. Point of nakedness in our life. Nataka tushiriki kidogo mambo haya, na wakati nitakapoyaeleza nafikiri tutayafahamu vizuri. Point of nakedness in our life, chanzo cha uchi wetu ndani ya maisha yetu. Basi natanguliza kuleta neno uchi mbele zenu mchana asubuhi ya leo ili tukaweze kulifahamu. Si neno geni na si neno ambalo hujawahi lisikia, ni neno la kawaida tu, isipokuwa limehifadhiwa kunenwa sehemu tofauti tofauti, lakini kwa neno la Mungu pia lipo na kwa vitabu vitakatifu limeongelewa, na hivyo basi tunapata nguvu na msaada wa kuelimisha watu ili wakapate kuona point of reference ya nakedness yetu inatoka wapi. Na wakati mwili wao uliwaonyesha kwamba umewaonyesha kwamba kuna kitu fulani ndani ya vile walivyo si kawaida, ndiposa dhamira ya kwenda kujitengenezea matawi ili kila mtu asione mwingine. Mwili ukishaona mwingine tayari aibu inaingia. Na ndiposa wakakuja na suluhisho kwamba tufanye kitu fulani, suluhisho la haraka haraka ndani ya mawazo yao. Lakini huo hauwezi kuwa mpango wa Mungu. Kwa hivyo hata nasi miili yetu inapohisi kwamba tumefanya kitu tofauti na maadili yale ambayo tunayajua, tunaanza kujitengenezea vitu fulani. Mungu wa amani akatusaidia asubuhi ya leo ili tukapate kuwa viumbe vipya, ili tukaweze kuwa watu wanyoofu mbele zake, ili tukaweze kupata vazi hili zuri ambalo Bwana ametuandalia.
You are watching cfam TV, House of Prayer.
Kuinuliwa kila wakati. Jinsi ulivyo ni yeye tu, jinsi ulivyo ni yeye amekusaidia. Maana yeye ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Unastahili Yesu, tunakuabudu maana ni wewe mfalme wa amani, hakuna kama wewe Yesu. Asante Roho Mtakatifu, tunakuabudu mwana wa Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi. Baba, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
You are watching cfam TV, House of Prayer.
Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa wakati huu namkaribisha baba yangu Bishop aseme na watu wa Mungu. Haleluya. Na wakati baba anapokuja, utajiandaa tu sadaka yako vizuri, kisha tutamtolea Mungu wetu anapozungumza na watu. Karibu sana. Piga makofi yako.
Pa sehemu ya kumtolea Mungu,
Nekibaya ewueji nikintaki Enkai,
watu wengi hawachukui ile nafasi kama ni ibada ya maana na inayotakiwa kila mtu ashiriki na atoe vile Mungu anataka atoe.
Nemeya iltung'anak kumok ina rishata duo arreten esidai aitaki Enkai enaa enayieu Enkai.
Na tusipokuwa waaminifu na wenye bidii kwa kumtolea Mungu, hakuna namna Mungu atatubariki kwa pesa, mali, kazi. Ni lazima tuwe watu waaminifu katika matoleo.
Neeku enemikiaku duo asipak naa aitaki Enkai aaku iltung'anak oleng tenkai aitaki nkishoorot lasarri pookin, basi meeta eniko Enkai peeporu amayian iyiook.
Na Jumapili iliyopita Mungu alinena nasi sana habari Ya kuwa waaminifu kwa sadaka na fungu la kumi na matoleo mengine yote ambayo Mungu ametenga kuwa ni takatifu na ni ya madhabahu,
Ore apa enda Jumapili netamayiana yiok Enkai egira apa airorie kuhusu naa enkitaunoto oolasarri o sadaka pee kiaku asipak tenkai ang'.
ili Mungu asituone tukiwa waizi,
Peemedol iyiok Enkai enaa kira ilapurrok
maana tutalaaniwa.
amu kedeki yiok.
Kwa hiyo nimesimama ili niwakumbushe,
Itashe ake aitadamu yiok
ili tunapoenda kuingia ibada hiyo ya kutoa sadaka, fungu zetu za kumi, matoleo yetu ya shukurani, matoleo yetu ya kwanza ya mwezi na ya mwisho wa mwezi, maana hiyo yote inatakiwa tutoe matoleo yetu ya mwaka, ya kumalizia mwaka na kuanza mwaka mwingine.
pee ore nikintau enolari, nikipuo naa aidipie olari weniking'amunye likae ari.
Ni vizuri tujue ni ibada.
Sidai tenikiyiolou aajo eseremare sii ina.
Na niliwaomba wazee,
Etoomonuo ake irpayiani,
mchungaji wangu msaidizi, mwinjilisti, kiongozi wa ibada, kila siku kabla ya kutoa sadaka
olairrirani, milesi, olarikoni le ibada pookin, ore nkolong'i pookin eng'or enkitaunoto te katikati e wiki.
katikati ya wiki, watu wakumbushwe kwamba Mungu amesemaje kuhusu ibada hii ya matoleo.
Nitadamu iltung'anak katikati ajo kanyoo etejo Enkai ipirta ena seremare ena olong'.
Nataka nisome maandiko matakatifu.
Eyieu ake nelo aisom isira sinyat kanyoo ejoito Enkai.
Mungu anasemaje? Twende wote, kila mtu fungua Biblia yako, maana nataka uangalie mwenyewe inasemaje,
Kayieu nikibolu kila oltung'ani Biblia enye piidol ina ajo kanyoo taa ejoito.
ili kila mtu ashiriki ibada hii kama ibada nyingine.
Peelo oltung'ani pookin ang'ar ena seremare anaa nkulie seremaritin ake.
Inatakiwa sisi wote mpaka watoto wetu washiriki ibada hii ya kutoa sadaka.
Mpaka nkera.
Sadaka, kila mtoto aje na sadaka, kila mama, kila mzee, kila kijana wawe wanakuja na sadaka kanisani.
Neeku keyieuni ore pooki tung'ani, orpayian, entasat, enkerai pookin nelotu eeta sadaka enkaji Enkai.
Angalia mlango wa Korintho wa pili.
Ng'urai siyie empalai Orkorinto liare.
Wa Korintho wa pili.
Irkorinto liare.
Angalia mstari ya mlango wa 9.
Ng'urai ematua enaudo.
Korintho wa pili mlango wa 9.
Irkorinto taa liare ematua enaudo.
Twende wote pale, wa Korintho wa pili mlango wa 9.
Korinto taa liare ematua enye enaudo.
Naongoja watu wafungue Biblia maana wengine bado hawajapata.
Agira taa aanyu metabolu pookin amu eton eitu etum irkulie inewueji.
Na unapaswa kuja na Biblia kanisani.
Nenarikino nilotu iyata Biblia kanisa.
Hata kama hujui kusoma, wewe kuja, ule atakuwa karibu na wewe anajua kusoma, unaweza kumsaidia.
Ata ninye enimiyiolo aisuma naa ore olitaaniki ashu olelatia lino nikiretoki aisuma.
Nunua Biblia.
Niang'u Biblia.
Ana mbona unaweza nunua nguo nzuri?
Indim ainyang'u enkila sidai,
Mbona unaweza nunua kiatu nzuri?
ninyang'u enamuke sidai,
Mbona unatengeneza nywele?
nintobir irpapit.
Hiyo yote ni pesa.
Ore nena pookin naa mpisai.
Sasa mbona unakula chakula?
Ninyaita endaa nainosi.
Lakini kwa nini huwezi nunua Biblia ambayo ni neno la Mungu?
Kake kanyoo piindim ainyang'u Biblia naa ninye ororei le Nkai?
Hakuna mtu hawezi nunua Biblia shilingi 1000.
Meeta oltung'ani lemiidim ainyang'u Biblia naa enchata nabo e Kenya.
Na niliwauliza wale hawana Biblia,
Nikilikuana apa lelo lemeeta Biblia.
na tena nataka niwakumbushe, ule hana Biblia, kama hujui mahali pa kununuliwa, leta niletee shilingi 1000 ya Kenya, nitakununulia Biblia. Mimi nitatumana Biblia Arusha au Nairobi ama hapa, hata hapa iko hapa transporter.
Ata ninye inewueji etii.
Hapa transporter iko Biblia, iko duka hapo kwenye cyber hizo.
Etii Bibiliani. Kuna saibai
Kuna moja ya ile msichana anaitwa Miriam.
etii eselenkei najo Miriam, emiri tinewueji eniyieu.
Biblia inauzwa hapo. Hapa hapo.
Tine ake.
Kwa nunua Biblia.
Neeku nyang'u Biblia.
Acha kutembea kama mkora ambaye hajaokoka.
Mintoki ake duo alo enaa ormukurai leitu ejeu, keloito ake.
Hapana.
Wewe ni Mkristo uliookoka.
Ira olairukoni otajeuo.
Beba Biblia.
Tanapa Biblia naka iton eiurisho.
Ujulikane unaenda kanisani na wewe ni Mkristo.
Peeyiolouni ajo kanisa iloito nira olairukoni otajeuo.
Haya, tuangalie mstari wa 9.
Maing'ura orkereri lioudo
Na mstari wa 6.
ole ile.
Tuanze wa 6.
Maiteru orkereri le ile.
Lakini inasema neno hili,
Kake ajoito ele rorei.
apandaye haba,
Ore oloun toonkuti,
oloun entoki nemetii, apandaye haba
ore oloun entoki nemetii,
atavuna haba,
nekesu ake entoki nemetii.
apandaye kwa ukarimu
Ore olo aun teleng'on,
atavuna kwa ukarimu.
nelo ake akesu teleng'on.
Mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Eliopishana. Ore pooki tung'ani nchoo ees enaa enatotikio toltau lenye,
si kwa huzuni
mee ake duo tosina
wala si kwa lazima,
neme tearakinoto,
maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
amu kenyor Enkai iloitau toltau oitadoyio kewon ashe.
Narudia hapo, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Igil ine. Amu kenyor Enkai ilo. Niidim Enkai aiputa empiris tenkumoi.
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna
Ore iyatata ntae entoki e pooki toki toonkolong'i pookin,
siku zote, apate kuzidi sana katika kila tendo jema,
nelo alang tiatua embae sidai.
kama ilivyoandikwa, ametapanya,
Enaa enaigero, eshomo alo aisadak,
amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
nisho ilaisinak, yieunot enyenak naa kebikoo ntarasi.
Na yeye anayempatia mbegu mwenye kupanda
Ore ilo oisho embeu ilo ounisho weina mukate neeku endaa,
na mkate uwe chakula, atawapa na mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu.
nisho wembeu naun, nelo aitadooyo, naa keponaa sinche aishoritin oomasaa inyi.
11 mwisho.
11 anyabayie.
Mkitajirishwa katika vitu vyote,
Tenitakarsisi ntae toontokitin pookin,
mkitajirishwa katika vitu vyote,
tenitae ntae karsisi toontokitin pookin,
mpate kuwa na ukarimu wote,
nitumokiki sii ataleng ataa iltung'anak oleng toombaa pookin.
umpatiaye Mungu shukurani kwa kazi yetu.
Nincho Enkai enashe toosiaitin ang'.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Mungu ndiye anakupa pesa.
Enkai nikincho mpisai, ninye nikincho esiai, ninye nikincho biotisho,
Mungu ndiye anakupa kazi. Mungu ndiye anakupa afya. Mungu ndiye anakupa watoto na mke na mume.
Enkai nikincho nkera orpayian.
Jamani, huyu Mungu ndiye tunakwenda kumpa. Kile ambacho tunaweza sema tunampa Mungu ni ile unaenda kutoa saa hii. Hiyo ndio unaenda kumpa Mungu.
Ore entoki nikipuo aisho Enkai naa ina nitejo naai ashu taata alo aisho Enkai.
Baba wa mbinguni, kila mmoja chukua muda ushukuru Bwana.
Yawa erishata tushukoki Enkai enashe.
Kila mmoja shukuru Bwana. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu.
Papa lai lekeper enkarna e Yesu.
Muombe Mungu akutolee, akuondolee hiyo, akuondolee kizuizi.
Toomon Enkai mikintaiki pee kintaiki ina kibooroto.
Gideon ilikuwa ni madhabahu ya baba yake.
Ore apa Gideon naa orperere lemenye apa oibokito.
Mwambie Mungu, kama ni madhabahu ya baba yangu, madhabahu ya wazazi wangu, kama ni madhabahu ya kwetu ya mila na ukoo wetu, madhabahu ya kabila langu, madhabahu ya mji huu, madhabahu ya miji niliyotoka na vijiji niliyotoka, kama ni madhabahu hiyo inanizuia, ndio inanifanya nisiendelee, ndio inanifanya nisiinuke kiroho, ninakataa, ninavunja.
Enaa orperere le papa, orperere loontoiwuo ainei, enaa orkerreti lormarei, orperere naa lenkabila ang' lena anasa, orperere lenkanasa naing'uaa, enkanasa naing'uaa, enaa ninye naibokito, ninye naibokito malo dukuya, pee mainyototo toltau, naanyare, nalo agil, aiteru taata, elo dukuya, nalo aarare.
Kuanzia leo nitaendelea kupambana. Gideon akaambiwa, nenda toa ng'ombe, nenda toa ng'ombe wa pili wa baba yako
Nejokini Gideon, shomo ntayu enkiteng', piilo aitayu enkiteng' e papa lino, peeku olasar,
iwe dhabihu, ili uangushe yale madhabahu ya Baali.
piilo agil ilo perere le Baala.
Huwezi angusha madhabahu mengine mpaka utoe dhabihu, mpaka utoe sadaka inayoshinda ile Dhabihu iliyotolewa na babu zako na wazazi wako ya kutolea miungu ya kwake.
Miindim atudumu likae perere mpaka nintayu olasar, mpaka mintayu olasar. Peelo amir lelo pererini apa sininche oitaikitia.
Wapendwa, madhabahu mengine mpaka ugharamie, mpaka uende gharama ya kutoa sadaka nzuri na kubwa, ili uangushe, uharibu hiyo madhabahu ya kwenu, hayo madhabahu ya kwenu ya kutotaka wewe utoke kwa hiyo hali, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ore irkulie pererini naa mpaka nilo gharama, mpaka nilo gharama piilo aitayu olasar sidai naa sapuk piilo agil ilo perere, lelo pererini linyi lemeyieu nipuku teine tenkarna magilani e Yesu.
Baba, ninakushukuru maana watu wako tumesikia neno lako.
Kitejo iyie ashe amu kitoning'o ororei lino.
Tunapoondoka na kurudi manyumbani na kurudi kazini, wengine kwenda kwenye huduma, wengine kwenda kwa wengine kusafiri, katika jina la Yesu Kristo.
Ore kipuo nkang'itie nikipuo siaitin, nepuo irkulie enkisiayiare, nepuo irkulie aisafiri tenkarna magilani e Yesu.
Kila madhabahu kuanzia sasa tunaanza kupambana naye, haitatutawala, haitatushinda, haitatuzuia.
Ore orperere pooki kipuo aarare, mitoki aitore iyiook, nimitoki amir iyiook, nimitoki aibooyo iyiook tenkarna magilani e Yesu.
In the name of Jesus Christ, tunakataa kila roho inayofuata madhabahu ya kwetu, madhabahu ya kwetu nakataa, navunja, ninaharibu katika jina la Yesu.
Atanya pooki tau osuj ilo perere le orperere lang aanyare nalo agil nainyial tenkarna magilani e Yesu.
Asante Mwokozi, tembea nasi Baba tunapoondoka, kwa jina la Yesu Kristo.
Ashe Olalakunoni taa tenebo iyiook kipuo aipang tenkarna magilani e Yesu.
Tunaikabidhi ibada zetu zingine ya katikati ya wiki, lunch wa kuanzia Jumatatu, katika jina la Yesu tunaweka mikononi mwako mpaka Jumapili.
Ore ibadani ankulie ata ne katikati ewiki lancha kuanzia taisere kipik inkaik inonok mpaka enkolong e Jumapili.
E Mungu, tufungulie milango ya pesa, ya kazi, ya biashara, ya huduma, ili tuweze kubarikiwa, ili tutajirishwe kama ulivyosema katika Biblia, ili tuwe tumpe Mungu ibada na kumtolea Mungu ibada ya sifa na matoleo katika maisha yetu.
Taboloki milangoni ooropiyiani, oosiaitin, oombiasharani, nenkisiayiare peepuo amayian iyiook, pee kipuo aaku karsisi enaa enajo ororei lino, pee kipuo aiteki Enkai, pee kipuo aiteki Enkai ibada ormayian e Yesu kitejo ashe.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Wote tuseme amen.
Amen. Matejo pookin amen.
Patie Bwana makofi mazuri.
Matoshoki Yesu nkaik sidain.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
Pemayian intae Enkai.
Tumefika hapo.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.